Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ARISTOTE mzee wa vikao pamoja na rafiki yake, bosi wake, tajiri yake, namzungumzia mwanadada Irene Uwoya. Wakiwa zao kwa Mwanza wana enjoy maisha kwelikweli. Yaani kama ni bata basi ARISTOTE anakula bata. Na ARISTOTE wa one day utakujaga urudi nyumbani ukute mkeo ni mjamzito kwa sababu ya hizi mambo. Umeenda trip, umeenda na almost seven one week wakiwa wako huko Mwanza. Ni ngoja niangalie mara ya kwanza kuposti akiwa Mwanza ilikuwa ni tarehe ngapi hii? Ilikuwa tarehe ni 5 days ago, alikuwa Mwanza. Na hapo kuna video nyingi kwelikweli ambazo zimeweza kupostiwa na ARISTOTE wakiwa Mwanza na mwanadada Irene Uwoya wakienjoy maisha kwelikweli, wakila bata. Kwa hiyo manake masuala ya kula sangara manini masato manini manini nini, mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Lakini pia ukiangalia hapa ARISTOTE ana enjoy maisha. Ilikuwa ni tarehe 18 by the way, tarehe 18 mwezi wa tatu, na leo hii ni tarehe 22 mwezi wa tarehe 22 mwezi wa tatu. Kwa hiyo unaona ni almost siku kadhaa zimepita. Alikuwa huko akila bata akienjoy na mwanadada ARISTOTE. Na sisi sijajua kama amerudi, lakini hapa kuna video ambazo kazipost kwenye page yake ya Instagram nyingi nyingi kweli kweli. Wakiwa wana enjoy, wako ndani ya boat, wanakula bata. Mambo ni burudani, ukiwa na pesa una enjoy kweli kweli. Tuangalie videos ambazo ARISTOTE ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa na mwanadada Irene Uwoya wakiwa wanakula bata huko Mwanza jijini.
Taratibu taratibu, dereva dereva, taratibu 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 taratibu, jamani, watu wa Mwanza wakorofi. Taratibu dereva. Ha? Tajiri anasema endeshe taratibu. Tajiri anasema endesha taratibu jamani. Ni msanii pekee aliyelala chumba kimoja na mamba. Ili, eh? Irene uona yaani una mambo makubwa sana, una matukio makubwa. Wafanye kuiga tuone. Kama unajiweza lala chumba kimoja na mamba tuone. Mama Irene we. Irene wewe Irene. Irene wewe Irene. Irene Irene wewe. Irene. Irene naongea nalia. Unaniliza Irene wewe. Irene. Tajiri bado ana enjoy. Tajiri bado ana enjoy. Nasikia kuna wasanii wamekuja wamekaa siku moja wameishiwa nauli. Hela ya kulipa vyumba imekata. Bado tupo Mwanza wiki nzima ARISTOTE. Mumekuja mmekaa chumba kimoja watu nane. Mtakuja kuwa watoto wa watu jamani, hawapumui. Wachukulieni kila mmoja chumba. ARISTOTE mzee wa vikao. Tajiri kama tajiri, anaheshimu usingizi wa watu, anaheshimu milo ya watu. Hujawahi kufananishwa mama. Star alafu na hela. Umaarufu haununuliwi ARISTOTE. Unaweza kafilisika bila kuupata. Hii ni nyota, ni kipaji ARISTOTE kutoka kwa Mungu. Kau ataisoma ARISTOTE. Mwaka huu utawanyoosha.
Ukweli unahitaji elimu, ukweli unahitaji elimu, ukweli unahitaji, hawataki elimu, ukweli.
Mama Krishi.
Moja tu. Tangia 2020.
ARISTOTE.
Ametoka kuangalia video unaona kabisa wanakula bata. ARISTOTE anasikia kwamba bosi kama bosi kuhusu Mwanza inatosha. Tunaomba turudi Dar es Salaam. Mwanza tumekula bata sana. Akaja sema kwamba Irene Uwoya bosi, hivi umesikia na wewe eti wamelala chumba kimoja watu nane, aibu ya mwaka huu. Alafu akacheka kwamba sio kina nani hao. Unajua ARISTOTE waga ni mnafiki kweli kweli. Anaongea hivyo kumbe anamponda mtu fulani hivi. Kuna mtu ambaye yuko anasengenywa huko anatukanwa. Kwa hiyo kuna watu wanalala chumba kimoja watu nane, lakini yeye wanaishi VVIP, sio VIP, VVIP, yani very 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 important person. Wenyewe ndio wanapoishi, wanalala sehemu kama hizo. Wanasema kwamba ARISTOTE akasema kwamba Uwoya, watu tuna enjoy Mwanza jamani, tuna enjoy Mwanza mpaka tumechoka sasa, tunatamani kurudi nyumbani kwetu. Tunataka turudi Dar es Salaam, turudi kwenye familia zetu. Wasema wewe jamaa, kazi yako ni ngumu sana, sio poa. Wanasema kwamba kalala chumba eti, unamsikia hapo ARISTOTE anakuambia kwamba Irene Uwoya ni msanii pekee, ni star pekee ambaye amelala na mamba chumba kimoja.
Toka Tanzania imeumbwa, huyu ndo star wa kwanza kulala chumba kimoja na mamba. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Wasema ukiwa unatafuta pesa na unataka uwe na pesa usichague kazi. Maana mfukoni hauna buku lakini bado unabagua kazi. Mwache ARISTOTE afanye kazi yake. Mimi nampenda sana. Maana anajua kumposti mtu ambaye anampenda na anamfuatilia sana. Irene UWOYA kashafika kwa ARISTOTE na anakula bata kama rote. Wasema kwamba mpuzi tu huyu. Wasema watu wana enjoy sie maisha magumu huku. Wasema ARISTOTE nimecheka kweli kweli, eti star wa kwanza kulala na mamba chumba kimoja, ila wewe una vituko. Wasema kwamba utauponza unapoelekea, ipo siku tu atakaa na kukumbuka haya yote. Wakati huo nyie hampo, mmekaa pembeni mnamcheka. Asivi mwacheni mpe kichwa, eti anaenjoy maisha, lakini pesa zinaishaga jamani. Kumbuka kuwekeza wewe dada, kumbuka kuwekeza. Wasema akifa azikwe naye, tunasubiri tangazo lake. Wasema mimi ni chawa, najua dunia hii, chawa mkuu ni ARISTOTE. Wasema bora, mbona bora niendelee kupima mama. Bora niendelee kupima maana nilikuwa na mpango wa kuwa chawa ila akawa ndo hivyo. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wasema mbona, wasema kwamba mimi mwenzenu napenda fujo za mzee wa vikao, yaani napenda sana kumsikiliza ARISTOTE, ila basi tu ndo hivyo, sina uwezo. Wasema kwamba ningepata nafasi ya kuwa na kina ARISTOTE ningekuwa namfuata kila sehemu. Wasema kwamba mimi sitaki bana, ila ARISTOTE. Wasema kwamba ila wewe mjamaa ni hatari kweli kweli, lazima huyu dada kuchukue kila sehemu anapoenda kwa sababu unamfurahisha sana. Wasema imagine ndani ya wiki na nusu unakata kitambi na uzito baada ya kuamua kujifunza kupitia peji yetu. Wasema na ni ile milioni 40 ulioiba uliochukua serikalini umeshairudisha? Maana muda si mrefu serikali inaanza kuwadai na kuwatafuta waliochukua mikopo wote. Wasema taarifa yako inakutosha, unasema wazee wa kuiga matumizi wamekuja wamekaa siku moja na uli imekata isia, wakati wewe na UWOYA mnakaa wiki nzima mpo Mwanza mnakula maisha. Yaani kweli wewe ni superstar na bosi wako mna pesa za matumizi. Wasema kwamba ARISTOTE na enjoy mwenyewe. Wasema kwamba jamani, mbona kila siku Arusha, Dodoma, Zanzibar, Mwanza, kwa nini asiende Dubai huku bata zake za Tanzania gharama ndogo sana? Kama ana pesa aende Dubai na wachukue wote. Watembee kikosi kizima kina ARISTOTE na wengine machawa waende Dubai kula hizo bata ambao wanakulaga Tanzania. Sio kila siku Arusha, Dodoma, Zanzibar, Mwanza, wapi. Aende na Dubai, aende na machawa kama kweli ana pesa huyu mwanamke. Wasema maisha ya hivi hata Mungu hapendi jamani, mnakufuru jamani. Kuna watu wengi wanahitaji msaada, kuna watu wengi wanahitaji kusaidiwa, lakini nyie pesa zote mmezitumia kwa anasa tu. Okay, siwapangii maisha, lakini nawaambia ukweli, kuweni mjitahadhari jamani, sio poa. Wasema kabla hamjarudi mpeleke bosi kwa Zumaridi Mwanza kwanza akaombewe, atoe chochote kwa mfalme Zumaridi. Wasema sawa, ukweli hautaji elimu brother. Huwa na sawa, ukweli hauhitaji elimu brother. Brother yangu huwa unaishia kupiga kelele na hujawahi, sijui ndo nini. Sikaandika nini huyu mwamba, sijaelewa kiukweli, sijaelewa alichokiandika, sijaelewa na sijaelewa tena. Wanasema kwamba ARISTOTE mzee wa vikao na kukubali sana we baba. Uko vizuri sana. Wanasema kwamba Mwanza Queen Bongo Flava nipo naye hapa, tuna enjoy ARISTOTE. Tunakula maisha ARISTOTE, tuna enjoy sana. Bwana, hizo ni comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata info zote ambazo daily tunakusogezea sisi wanafamilia wa 2gether Online. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila leo. See you once you see me kwa more info zaidi. Ciao.